Right, mambo vipi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa NgaraSmarttech_Online. Leo tena ni siku nyingine. Kama kawaida niko na mchambuzi wangu ambaye tumezoea kupiga stori za hapa na pale kuhusiana na mpira, na namuita mchambuzi wa soka kwa sababu ananipa vitu adimu vinavyohusiana na soka. Hivi tukiwa tunaelekea kwenye patashikana kesho baina ya Simba na Yanga, dabi ya Kariakoo, ikiwa Yanga wanavimba na ushindi kwa gemu iliyopita. Sasa kesho ni nini kitatokea? Tunapiga stori, tunazungumza kuhusu michezo, tuzungumze michezo. Niko na mchambuzi wangu Mlisho. Mambo vipi kaka Mlisho?
Poa, wema.
I say fresh. Kesho tunakichafua Yanga na Simba. Najua wewe ni mwana Simba kindaki ndaki. Hebu niambie ni kipi ambacho unaweza kukizungumza kuhusiana na dabi ya kesho ambayo tunaitegemea kesho saa 11 pale uwanja wa Taifa.
Asante sana ndugu. Dabi bwana inaga mwenyewe, dabi inaga historia nzuri kwa timu zote mbili kila zinapokutana, isipokuwa Yanga kama Yanga amekuwa favorite ndani ya miaka hii miwili mitatu iliyopita mbele ya Simba. Ametubiti vizuri na amefanikiwa kwa 100% katika ushindani wa mechi zetu zote zilizokutana katika hizi hatua za karibuni karibuni katika msimu uliopita na juzi kwenye ngao ya jamii, kwa sababu msimu uliopita Yanga alifanikiwa kumfunga Simba nje ndani, akamfunga 5-1, akaja akamfunga 2-1, msimu ukaja ukaisha. Alafu huyu Yanga kwenye ngao ya jamii nikakutana naye fainali ya ngao ya jamii, akanifunga tena mimi goli 1-0, akachukua ngao ya jamii akaiweka mfukoni akaondoka nayo Jangwani. Kwa hiyo sasa hapa tunarudi tena uwanjani. Kwa hiyo yani Simba na Yanga au Yanga na Simba kila wanapokutana, hata kama mmoja amekuwa favorite mbele ya mwenzake, ameshinda mara nyingi au zaidi ya mara mbili, zaidi ya mara tatu kwa msimu mmoja au kwa msimu zaidi ya miwili, lakini wanapokutana mechi uaga inakuwa nyingine na inakuwa mpya. Dabi ya Kariakoo haina mwenyewe. Kwa miaka ya karibuni nakubali Yanga amekuwa mtu mzito, amekuwa mtu mkubwa mbele ya Simba. Amefanya vitu vikubwa sana mbele yangu mimi, kwa sababu mimi napendaga muda mwingine kuongelea mpira, sipendaga kuongelea ushabiki, ingawa mimi ni mshabiki wa Simba, mpenzi wa Simba, sio mwanachama wa Simba, ila naipenda Simba kama timu yangu ambayo naishabikia. Mtani wangu Yanga amenibiti ndani ya misimu hii ya karibuni, amenifunga mechi zaidi ya tatu, so zaidi ya tatu, mechi kama tatu kanifunga. Amenifunga kwenye ligi nje ndani, akaja akachukua ngao ya jamii mbele yangu mimi. Kwa hiyo kwa hilo mtani nampa pongezi na nampa hongera. Ila kwa mechi ya kesho, kesho mechi nyingine, na kesho pia ni siku nyingine, na kesho pia ni mwezi mwingine tofauti na siku nyingine zote za nyuma zilizopita zilizokutana mimi na Yanga. Safari hii nataka mbele ya Yanga, timu yangu ya Simba, tunataka tuufute uteja juu ya Yanga katika matokeo ya hivi karibuni yaliyotokea baina yangu mimi. Yanga ni mshindani mzuri mbele yangu mimi, na mimi kwa miaka hii ya karibuni Yanga nimekutana naye zaidi ya mara tatu, mara nne na sijafurukuta mbele yake. Mimi mara mwisho namfunga Yanga goli 2-0. Kibu Denis anapiga shuti la mbali, napata ushindi wa 2-0. Ni muda mrefu mpaka sasa hivi sijamfunga tena mpaka leo Yanga. Yanga zaidi hapo sare na akanifunga mimi zaidi ya mara mbili. Mimi huwa nachomkubaliki mtani anapokutana na swala la mpinzani wake anaitwa Simba, kwenye picha anaga masiala mara nyingi, anakuwaga serious, anabadilika na anacheza mpira wa kiushindani kweli, anaonyesha ushindani wake mbele ya Simba, na muda mwingine anafanikiwa na anaondoka na matokeo mazuri. Lakini tukija upande wangu mimi wa timu yangu ya Simba, tunacheza dabi, lakini kwa 100% ya dabi tunaochezaga na Yanga, sisi tunakuwa tumaintain sana. Kuna baadhi ya vitu vingi huwa tunavipunguza kwenye dabi, na huu mchezo ukiendelea hivi Simba na Yanga tulikuwa kila siku tunampa ushindi Yanga. Tukikaa Yanga tukicheza naye dakika 90 zikiisha, Yanga ndo ananyosha makwapa na anafurahia ushindi, hata ladha ya dabi ya Kariakoo inapungua. Mimi nachoomba kesho timu yangu ya Simba inatakiwa ibadilike. Wachezaji wangu wote waliosajiliwa wapya na wale wa zamani wa kijimix wanatakiwa wabadilike. Yaani wapambanie nembo ya Simba, wapambanie jezi ya Simba, wajue kabisa sisi Mashabiki wao tushachoshwa na hii habari ya kufungwa fungwa kila siku na timu inayoitwa Yanga. Yanga katufunga kweli mara nyingi, lakini kesho taka tuonyeshe kwamba na sisi tunacheza mpira wote, mpira wa miguu. Taka tuonyeshe kwamba na sisi tumesajili, tunataka matokeo mazuri. Ikiwezekana hata goli 3-0, 2-0, hamna hata hiyo 1-0, lakini Yanga kesho afe. Yanga kesho afe, tuondoke na pointi 3, tuweke mfukoni na tushangilie pia ushindi wetu.
Ipi nguvu ya Simba ambayo unaamini inaweza kaifanya Simba kupata ushindi mbele ya Yanga?
Nguvu ya Simba ipo bro. Kwanza nguvu ya Simba nambari 1 kabisa. Namba 1 nguvu ya Simba mashabiki, wapenzi na wanachama wenyewe. Ndo nguvu ya timu ya Simba. Ikiwemo na uongozi wetu bora, Mohamed Dewji Mo na grupu lake lote, mwenyekiti Mangungu, kina Try Again wote wakishirikiana na crew nzima ya uongozi wa Simba pamoja na mashabiki na wachezaji wetu, washikamane, waungane, wafanye mazoezi vizuri siku ya leo na kesho wamalizie muda wao mzuri, jioni tukutane Benjamin Mkapa. Mimi naamini tunashinda mechi ya kesho na tunapata ushindi mzuri na pointi 3 tunaondoka nazo mbele ya Yanga. Yanga kesho hatuambii kitu. Yanga kesho tunamaliza ule mgogoro wa kusema kwamba sisi tumesajili vijana lakini vijana wetu hawafui dafu mbele ya wale wazee wao ambao walikuwa nao. Kwa mimi naamini kesho tunaenda kufanya kazi iliyotukuka mbele ya Yanga, na Yanga kesho atajua kwa nini alikuwa anapataga matokeo mbele yetu kipindi kile ambacho sisi tulikuwa tuna wale watu wazito wazito, hata kulisongesha gurudumu mbele walikuwa hawawezi. Wakienda mbele kurudi nyuma wanashindwa. Mwisho wa siku watu wanarudi kwa kasi, wanakuja wanafanya kitu ambacho sisi wenyewe hatukipendi. Ila kesho saa 11 kamili jioni tukutane Benjamin Mkapa pale, tuelezane vizuri na
We are the mighty glorious.
Of course timu yangu mimi kweli mpya, nimesajili, nimeivunja vunja, yani kwa kifupi sio kuna nini, yani sio kuja, yani nimeivunja vunja timu yangu. Nimesajili watu wengi sana wapya, vijana wadogo wadogo. Na pre-season sikuifanya vile ninavyotakiwa, ile ya wiki 5 wiki 6 yenyewe iliyokamilika. Niligushigushi. Kwa pre-season nilimalizia ndani ya hizi mechi zangu za ushindani nilizozicheza hapa katikati. Mechi ya kwanza ya ligi niliocheza nikapata ushindi. Mechi ya pili ya ligi niliocheza nikapata ushindi. Mechi ya tatu ya ligi niliocheza nikapata ushindi. Au sio? Na ile mechi yangu ya kimataifa niliocheza na wale Waarabu nikaja nikapata ushindi hapa goli 3-1. Ile ndio ilinisaidia mpaka leo. Juzi nikaja nikacheza na Coastal Union hapo, nikafanikiwa kuongoza goli 2, makosa ya kibinadamu ya golikipa wangu Pimpi Kamara akafelisha mchongo, mambo yakabadilika, wale watoto wakasawazisha, lakini sio kesi. Ndio mpira ulivyo. Unapokosea mwenzako anatumia advantage ile ile kuja nayo kukuhukumu pale pale, kwa sababu wale wenyewe watoto vile vile wapo katika ushindani na wenyewe walikuwa wanatafuta lolote jambo katika yale mazingira ya kimchezo. Lakini japo mimi timu yangu mpya, japo vijana wangu watu wanasema hawajajuana bado, timu changa haifanyi kama vile ambavyo inavyotakiwa, lakini mimi naamini kabisa pamoja na majeruhi, sijajua mchezaji wangu namba 6 yangu mzawa mtoto mdogo Kagoma sasa hivi anaendeleaje, huku nyuma kijana wangu Hamza sijajua sasa hivi anaendeleaje, maana wote nimeambiwa majeruhi, au sio? Ila naamini waliokuwepo kina Cheo Maloni Ofondo pale nyuma, Pimpi Kamara, naamini kama ataaminika siku ya dabi kesho atapangwa namba 1 yangu, basi iache mambo ya kitoto, ifanye kazi nzuri, itulie, iongoze jahazi pale mbele. Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe kapteni na mkubali. Huku kulia baba Esther Shomari Kapombe atulie vizuri. Najua pale Fabrice Luamba Ngoma amna pale, kwa sababu Kagoma sijajua jinsi gani maendeleo yake, atazima pale chini kwenye dimba la chini namba 6. Atulize naye akili, afanye vitu vinavyotakia. Huku juu Kibu Denis winga yangu namba 7 ifanye vizuri, ikimbie vizuri, imalize vizuri, au kama itapangwa juu 11 kule vile vile iende kanikimbizie, itumie nguvu yake vizuri. Mimi namkubali Bulldozer Kibu Denis, ana vurugu nyingi na sasa hivi fitness anayo, karudi katika usawa wake. Mimi naamini Yanga utamsumbua hapa katikati. Deborah Fernandez, au sio? Machejo yake ya kunyosha nyoosha, kugeuka vizuri, namkubali sana yule pale, ni fundi wa mpira.
Mtoto ambaye amekuwa katika mazingira ya kimpira mpira. Mimi naamini Yanga siku ya kesho hawezi kutusumbua hata kidogo, na tutafanya jambo zuri na pointi tatu tutaondoka nazo. Hakuna cha Aziz Ki, hakuna cha Max pia Nzengeli, hakuna sijui cha Dickson Job. Yani sisi kesho tutafanya jambo na Yanga tunahakikisha kesho atalia kilio cha mbwa machozi yatoki. Bro, utaniambia tushachoka uteja.
We are the mighty glory.